Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba leo ni Jumamosi na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada kubwa ya leo kabisa kushiriki zabibu. Nakutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi dada?
Majina naitwa Agnes
Kutokea kambi ya pili. Kwa sauti kidogo. Tuambie, ulikuwepo kwenye kongamano na leo pia umekuja kukamilisha ibada ya kushiriki zabibu. Ni kwa kiwango gani umemwona Bwana na umevuka hii leo, ikiwa Jumatatu tunaanza wiki ya miujiza?
Leo nimehudhuria siku ile na kongamano. Namshukuru Mungu nimetoa kwa kiwango kikubwa sana. Pia leo nimeweza kuhudhuria na nimemuona Mungu kwa kiwango kikubwa.
Umemwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Jumanne pia kutakuwa na ibada hapa kubwa ya miujiza ambayo ndo wiki yenyewe ya kuona miujiza hapa. Hebu waalike marafiki zako ambao unatamani kuambatana nao Jumanne kuja nao hapa ibadani.
Kwanza kabisa nimwalike nyie wa Tanzania na wewe mwenyewe.
Ndio.
Ili itakuwa jambo.
Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja na mahojiano leo Jumamosi. Kumbuka hivi ndivyo ibada ilivyotamatika leo tarehe 14. Nakutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutokea wapi dada?
Naitwa Messi, natokea Mji Mpya.
Umetokea Mji Mpya, leo umeshiriki ibada na umeshashiriki dhabibu.
Ndio.
Ni kwa kiwango gani umevuka hii leo na mtumishi wa Mungu amefanya miujiza? Tumeona ni kwa kiasi gani watu wamefunguliwa na kutolewa unabii wa mtu mmoja mmoja. Wewe umevuka kwa namna gani dada?
Yaani kati ya siku ambazo nilishawahi kuvuka ni leo. Nilikuja hapa nikiwa nina hali sio nzuri na uchungu moyoni, lakini naamini nimevuka nikiwa salama na uzima ninao na furaha na amani.
Ukiwa na furaha na una amani. Jumatatu tunaanza wiki ya kuona miujiza. Wewe kwa upande wako katika wiki ya miujiza umejipanga kwa namna gani kuhudhuria ibada ya Jumanne?
Yaani ni uhakika kwamba sitakosa ibada ya Jumanne na ninapenda wengine nao waishiriki wa ibada.
Hebu waalike wa wengine watatu marafiki zako ambao unatamani nao Jumanne waone hapa leo hujawaona, unatamani kuambatana nao kuja nao Jumanne hapa.
Wa kwanza napenda nimwalike jirani yangu Madam Lydia, wa pili mke mwenzangu kipenzi Mary pamoja na Jessica, na watatu marafiki zangu wote ambao nimewacha nyumbani na
Asante na ubarikiwe dada, ufike salama.
Amina.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja na mahojiano leo Jumamosi na kutana na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sauti kidogo, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Loveness Philemon, natokea Ngarasero.
Loveness Philemon kutokea Ngarasero. Leo ni mara ya ngapi kufika hapa katika Huduma ya Ukombozi?
Ni mara ya tatu.
Ni mara ya tatu. Umeshashiriki zabibu?
Ndiyo.
Hebu tuambie ni kwa kiwango gani umevuka na umemwona Bwana katika maisha yako na kufunguliwa pia.
Kusema kweli nimemwona Bwana katika maisha yangu. Ni vitu vingi ambavyo vilikwama katika maisha yangu, lakini toka nimeshiriki katika madhabahu hii nimemwona Bwana akinitendea.
Na Jumanne pia kumbuka kwamba tunaanza wiki ya miujiza. Jumatatu na Jumanne kutakuwa na ibada kubwa hapa. Mtumishi wa Mungu ametangaza. Umejipanga kuhudhuria?
Ndiyo, nimejipanga kuhudhuria katika madhabahu hii.
Hebu waalike marafiki zako Ngarasero wanaotutazama wakati huu kupitia Huduma ya Ukombozi TV waweze kuhudhuria na kufunguliwa kama wewe ulivyofunguliwa hii leo.